Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Hopefully tuko poa, karibu tena tena tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika uga wa michezo. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nazifata habari popote pale habari zilipo. Mambo vipi? Naamini uko poa. So, nilikuwa nakueleza kwamba yawezekana kocha wa kikosi cha Young Africans Miloud Hamdi akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na siku ambayo nilizungumza hizi habari watu wengi hawakuniamini na hawakunielewa pia niliposema hivyo, na kila mmoja alizungumza anavyoweza kwa sababu inawezekana sikuaminika, but this time around ni officially kwamba Miloud Hamdi ameondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na yeye alimaliza mkataba wake tangu Julai 2, kwa maana siku ya jana, na Young Africans wameonyesha nia ya kutoendelea kubaki naye. Young Africans bado walikuwa wanaendelea kujiuliza uliza mara mbili mbili tatu, kama wampe mkataba ama vipi waendelee na maisha yao ya kawaida, lakini end of the day wakafikia destination ya kusema jamaa, tusimpe mkataba mwingine na maisha tuyaishi, tuyaache yaendelee kama yalivyo. Hivyo mkononi mwake alikuwa na mkataba kutoka Saint-Etienne, kutoka Ismailia na Monastir, na mwisho siku Ismailia wao ndo El Ismaili wakaonekana kuwa wao wako sawa na wanaweza wakampa kila ambacho yeye anachohitaji. Kocha wa Young Africans anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa amewapa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na FA. Amefanya kazi nzuri, amejiunga na Young Africans kama utakumbuka ilikuwa ni Februari 4 mwaka 2025 na Julai 2 mwaka 2025 akawa amemaliza mkataba wake. Kimsingi alikuwa amesalia na mwezi mmoja katika mkataba wake, so alikuwa free kuweza kuzungumza na mtu yoyote. Ana historia kufundisha timu kadhaa kadhaa kama vile El Tafek under 20, under 23, USM Alger kama caretaker, akafundisha USM Alger kama manager, akafundisha Berkane kama manager, akafundisha USM Alger kama manager, akarejea pale. Aliwafundisha El Salamia kama manager, Constantine Jess Cabalier, Hedaya, Singida ambao mrefu sana, na mwisho wa siku Young Africans. Anajiunga na timu ya Ismailia ambayo ina historia pana, timu ambayo imeanzishwa tarehe 20 Machi mwaka 1921. Au wanajiitaga The Mangoes Boy ama The Brazilians of Egypt ama The Dervish ama Darwish, ndivyo ambavyo anavyofahamika. Ismaily Sports Club ni moja kati ya timu ambayo ina historia pana. Wana historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Mathalan, waliwahi kushinda ubingwa wa CAF Champions League mwaka 1969, waliwahi kubeba ubingwa wa Egypt Cup mara mbili mwaka 1996, 97, 99 na 2000. Canary Zone wameshinda mara moja 1949 50. Egypt Winner ilikuwa ni mara tatu, 66, 67, 90, 91 na 2001, 2002. Kwa siku za hivi karibuni hawana rekodi ya kufanya vizuri. Mara yao ya mwisho kushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League ilikuwa ni mwaka 2018-19, waliondolewa kwenye hatua ya makundi walipokuwa sawa sawa na MC Alger, I mean Constantine, MC Alger na TP Mazembe. Walikuwa na Club Africain, Constantine pamoja na TP Mazembe ambapo waliondolewa, na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kucheza michuano ya CAF Champions League. Confederation Cup walicheza mwaka 2014 na waliondolewa kwenye second round ambapo waliondolewa na kikosi cha Petro Atletico de Luanda. Sio timu ambayo imefanya kazi nzuri sana. Wamecheza michuano mingi sana ya ndani, na ukikitazama kikosi chao kina wachezaji wawili tu ambao wanatoka nje ya nchi. Eric Traore ambaye anatokea Burkina Faso pamoja na Khadaya El Nas, anaitwa Khalid El Nabiris ambaye anatokea kwenye nchi ya Palestinian. Lakini sasa kocha mkuu ndo huyo anaenda pale Miloud Hamdi ambaye amepata kazi akichukua nafasi ya Tami Mostafa ambaye Tami Mostafa yeye alijiunga na kikosi lakini hajafanya kazi nzuri. Performance ya hii Ismailia si nzuri sana kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu ninavyozungumza nanyi katika michezo mitatu iliyopita Wameshinda mchezo mmoja dhidi ya ANPPI, lakini walifungwa dhidi ya Cleopatra Ceramic, wakafungwa nyumbani na ugenini na hawa jamaa. Na hii ilikuwa ni kwenye League Cup ambapo wameenda katika hatua inayofuata of course, kwa sababu walikuwa wanacheza hatua ya playoff. Lakini kwenye michuano ya Egypt Premier League wamecheza tarehe 25, ambapo huku sasa unajua ligi ya Premier League ya Egypt kama zamani jinsi ilivyokuwa. Zamani walikuwa wanacheza main kwa maana main ligi ambayo ina timu 18, lakini pia wanacheza Champion Group pamoja na wale ambao wanaweza wakashuka daraja. Na kimsingi ukitazama timu ambazo zimeshuka daraja ni pamoja na huyu mtu anaitwa Gaz El Masha ambaye yeye anaweza ameshuka daraja maybe, pamoja na Ismaili ambaye naye pia anaweza kushuka daraja. Kwa ujumla wake ana alama 23, amecheza michezo 8 akicheza na kila mmoja. Lakini pia tunasubiri kuona mechi za home and away. Moja kati ya timu ambayo uwezekano wa kushuka daraja ni mkubwa sana. Anayechukua kikosi ambacho kusema la kweli kiko kwenye hali mbaya sana, na itabidi afanye kazi kubwa sana ya kuwapatia kile wanachokihitaji. Mara baada ya Miloud Hamdi kuondoka ndani ya kikosi ya Young Africans, this time around Young Africans inabidi wafanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba sasa wanapata kocha mpya ambaye wataanza naye msimu, na bado tetesi za kocha anayefuata zinaendelea, na mimi nitaendelea kukufahamisha tetesi hizi mbili tatu, nani anaenda wapi na kwa sababu zipi na anaweza akawasaidiaje Young Africans. Haya yote yatakuwa ni mambo ambayo ni ya kusubiri kuona, lakini tukubali tukatae, tayari Young Africans wameshapitia kwenye hiyo msukosuko mwingine, kocha ameondoka, although hata wao wenyewe walikuwa wameshajipanga wakijua kwamba anytime kocha wao ataondoka, na hiki ndicho ambacho kimetokea. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Utamkumbuka kwa lipi Miloud Hamdi mara baada ya kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans? Hilo ni swala ambalo mimi na yeye inabidi tusubiri tuone, kwa sababu kikosi cha Young Africans wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba anaboresha kikosi chao ili msimu unaokuja waweze kupata mafanikio yaliyo makubwa zaidi, kwa maana ya kushinda makombe na kutetea kila trophy ambayo wao waliipambania katika msimu unaokuja. Haya yote hawezi kufanikiwa kama huna technical bench lililo bora, na mimi nitakuwa naendelea kukupa penyenye na pepesi, nani anaenda wapi na kocha yupi ambaye anapewa hiyo nafasi. Kikubwa zaidi, wewe endelea kuikumbatia Kanyasi Digital, kwa sababu kila wasaa, kila dakika nitakuwa nakufikishia hizi taarifa pale ambapo inapobidi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, nikutakie ufuatiliaji mzuri wa content nyingine zinazofuata. Asante and salute la familia.